Bwana Yesu asifiwe. Wakasema huyu ndiye mwana yule seremala ambaye baba yake na mama yake tunamjua. Anaweza kuwa alipata wapi hekima na uwezo na elimu hii yote? Huyu ni wa wapi? Anaweza pata wapi? Lakini Mungu maandalizi yake ni makubwa na elimu ya Mungu ni kubwa sana. Unaweza ulizana maswali jinsi Wafarisayo waliuliza, lakini Mungu akiwa na wewe, mambo ni makubwa na uwezo wake Mungu ni mkubwa zaidi. Katika safari zako zote watashangaa kuona jinsi Bwana anapanua mipaka yako na kukufanya chombo cha sifa na kuinuliwa. Siku zote usikate tamaa na kurejea nyuma wakati vitu vinakuwa vigumu. Hayo ni maandalizi tu. Kesho yako ni kubwa zaidi, zaidi ya leo yako na hata jana yako. Siku zote jikaze kuwa mwaminifu mbele za Mungu na Bwana atakulinda na kutunza. Wala wasiodhania ya kwamba utainuliwa wataona ndio siku ilikuwa imefikwa. Maana Mungu akikusudia kukubariki, hakuna mtu ambaye atapita na kuangusha. Unaweza saulika kama Daudi na kukaa porini, lakini makusudi ya Mungu mpaka ufike, watabaki wamesimama mpaka mafuta atakapomwagwa kichwani mwako. Haya yanawezekana, siku zote yanawezekana. Nasema uko ndani ya Radio Fortune Africa, kisima cha matumaini ndicho kipindi. Mathew Ndeva ndio jina langu. Siku zote nasema hivi, simama kituo hiki ili tuendelee kubaki hewani daima, na zaidi ya yote kupata upenyezo na kufika FM. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Umedharauliwa na watu, lakini kuna siku Bwana atakuheshimisha mbele zao na wataona tu, maana makusudi yake ni makubwa mbele zako. Nukuu ya matumaini. Heshima ni kitu cha maana sana, maana nilipokuwa mdogo katika utoto wangu na siku zangu za kukua, naliona wazazi wakinitia moyo siku zote na hata pia walimu kule shuleni, ya kwamba mtu atakapokuwa anapita mtu mzima, unaweza simama akapite kwanza. Ama ukiwa ndani ya gari, wakati zetu na siku zetu ilikuwa ni vizuri utasimama ushike chuma na mtu mzee mzima aketi. So walijaribu sana kuniweka katika maadili na njia za kujua kuna Mungu, na pia zaidi ya yote kuwa na heshima siku zote kama kijana na kuwa kama mtoto. Na haya mambo niliyazingatia na kuyafuata, na mpaka leo yamenifanya kuwa mahali niliko. Ni Mungu amenisaidia pia. Ningesema hivi, watu siku zetu walikuwa na moyo wa kusaidiana sana. Maana mtu angepanda viazi vyake vya kienyeji, ange make sure jirani yake amepata kipande cha viazi vile, pia naye apige ale, asikie utamu wa viazi. Si kama sasa. Sasa maisha tunayoishi lazima mtu ajitegemee, kujisukuma na kufanya jinsi apendavyo. Huwezi ona mtu akijitoa tu mwenyewe kumpa mtu kitu kama mtu yule hajamuomba. Hasa sana katika ukoo na watu wa karibu. Siku hizi, hey, atakaye kusaidia ni mtu wa mbali usiyemjua, lakini wako wa karibu wa damu yenyu unaona amekuacha na kudharau. Hata mwingine anaonesha vidole na kusema wacha tutaona atafika wapi, ataenda wapi. Naomba Mungu katika wakati huu wa sasa atupe moyo uliokuwa mababu zetu waliotutangulia, watu ambao walitembea pamoja. Angalia, tunaishi katika ploti moja, sehemu moja, nyumba moja, mahali pamoja, lakini hatuwezi salimiana, hatuwezi ongeleshana, hatuwezi kula pamoja. Haya mambo hayakukuwa katika siku zile za kitambo. Ndio nasema hivi katika nukuu ya matumaini, Baba atupe moyo tena aliyotupa wale waliotutangulia, aondoe ndani yetu uadui, aondoe ndani yetu wivu, aondoe ndani yetu tamaa. Haya mambo yatakapotoka ndani yetu, tutasalia watu wenye nguvu na moyo wa kusaidiana. Angalia, umepanda gari lako, umekaa kwa gari masaa 5, masaa 7, masaa 8, umefika katika mji mkuu, umefika kule pia, hata mtu wa ukoo wako hawezi fahamu unaishi wapi, hawezi jua unakaa wapi, umejificha. Naomba Mungu akusaidie pia, akupe neema, urejeshe uhusiano uliokuwa mzuri na moyo uliokuwa mtamu, ya kwamba unaweza wakaribisha watu hata mahali unakoishi. Haijalishi unaishi sehemu ndogo, sehemu ya madharau, lakini Bwana anaweza kuinua toka sehemu hiyo kwenda kwa sehemu nyingine kulingana na ubora wa moyo na moyo wako jinsi ulivyo mtamu tena msafi. Bwana akufanye chombo chenye sifa, ili katika mji ulioenda mbali usirejee bure, urejee ukiwa na vitu mikononi. Bwana akutende makubwa, anga yako upande huu ukabarikiwe tena, akakuinua kabisa. Naomba katika makusudio ya Mungu kuanzia siku ya leo na kusonga mbele, hata udogo ulionao na madharau unaodharaulika nayo, Bwana akusudie kukuinua mahali uliko, na tuone vitu vikibadilika na Mungu akikutenda makubwa, maana wewe ndiye Bwana ameweka mbele.
kwa ajili ya kusimama na kutetea jamii yenu. Wewe ndiye Mungu amekuweka mbele kwa ajili ya kusimama na kufanya makubwa kwa ajili ya wengine. Amekusudia mema. Wanaweza kuwa walikusudia mabaya kwa ajili ya kutesa, kukuangusha, kukufinya, lakini makusudi ya Mungu ya kwamba uende mbele yao, mwishowe utawalete na mtakaa na wao katika mji huo. Wewe ni mtu wa dhamana sana. Siku zote usilipize visasi kwa mabaya uliofanyiwa na watu wa kwenyu, hasa marafiki na watu wa karibu. Usiangalie mabaya waliokufanyia siku zote. Yalikuwa tu makusudio Mungu alitaka upite pale, ujifunze, liwe darasa, ili kesho utakaposimama unaweza ambia watu, tulipitia haya na haya, lakini Bwana alitutetea. Tuliona haya na haya, lakini Bwana alituinua. Tulipitia hali ngumu, lakini Baba Mungu alituhifadhi na Bwana alitutetea. Asante na karibu. Mathew Ndeva ndio jina langu. Nukuu ya matumaini ndani ya kisima cha matumaini. Majira haya asubuhi mazuri kabisa, neema imetosha na uwepo wake umetuzingira. Endelea kusimama na kituo hiki kwa mali na fedha na kwa maombi, ili tusalie hewani daima, maana kuwa hewani ni gharama, na pia tupate neema ya kupenya na kufika FM. Bwana akulinde, akutunze. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Bwana akubariki, na machoni pa watu leo ufae, watu waone dhamana, waone nguvu na uwezo. Asante na karibu. Amen, amen.